The President Ruto na former President Uhuru Muigai Kenyatta, pahali mlituweka kwa hiyo peace, hakuna damu imemwagika. You have done elections several bila kumwagika damu hata moja. Pahali mlituacha hapo hapo ndio tupo watu wa Rift Valley for peace with no other tribes, na hatujamwagika damu. Mtu yote anajaribu kuja kuincite Nakuru ama Rift Valley, we urge the president wewe hapa na kuchunga mali yetu na kuchunga katiba yetu na mashamba yetu, ukaswear with that, carry that responsibility to make sure we Nakuru County and Rift Valley and Kenya mzima hatutaingia kwa mtego ya ukabila. Mwingine lakini anasema anaenda ICC, sijui anaenda wapi. You are the people to go there. You are creating problem. It's not the president who is creating the problem. Na kama kuna mtu anafanya makosa kwa shida fulani, atabeba msalaba yake yeye mwenyewe. Na hiyo peace tuliwachiwa, we want to promise the president, former president and president current Ruto, hapo ndio tupo. And if you don't know that, leo tumewaona mkisalimiana, mkizungumza, mkiingia mkutano yote pamoja na watu wengine wa Afrika, mnaingia mkutano pamoja. We are so happy. I wish you can know the heart of the people. Vile wamefurahi kuona Ruto na former president wakiwa pamoja kusalimiana. I think by this weekend kila mtu atalala mzuri. Because if Uhuru did the handshake with Raila, Ruto amekuja afanya handshake na Raila. Na sasa handshake ya Ruto na Uhuru na Raila, wote walisema Raila ni mzuri na wakashikana wakafanya handshake. Kama wakiwa watatu, we have very high hope of this country that mutatupa amani. Mutatupa amani in Kenya. You three. You three. Uhuru did the handshake with Raila. Ruto has done his handshake na Raila. So you three tunaambia msiwachane, mkae pamoja. Mnafurahia sana hata mkiona Raila Odinga ati amezeeka, hajazeeka kwa akili. Sifuna amekuwa akipiga serikali na kupiga president na matusi ya utoto mbaya sana, very bad. Kama wengine hamjui what happened wakati Raila aliitana NEC yake, aliweka barua ya resignation ya Sifuna, akamwambia either you sign this one for resignation or you join what we are saying as the party of ODM, that we are in the broad government and we are working with the government. Can you sign here or you support it? Sifuna alifanya nini? He supported it there. What Baba said. Baba help us to keep peace. Na wale watu wanaita chukuchuku kwako, nyorosha. Tunauliza President Ruto, wale watu wanaleta mambo ya incitement ya kupiganisha watu, deal with them. Uhuru kuja katikati, you have done your 10 years, tusaidie kwa amani. I want to tell the president, former President Uhuru Muigai Kenyatta, watu wamechoka na siasa ya Gachagua. Our only hope ni kama ile Mungu alisema, mtu alisema, Mungu sema neno moja peke yake nipone. We because you are asking the way we have seen you today, na vile tuliona Ruto alikuja kwako Israeli, semeni neno moja Kenya ipone. Semeni neno moja Kenya iwe na peace. Semeni neno moja damu isimwagike Kenya. Uongozi ya incitement ndio tupate uongozi. Mimi nauliza hata wale wako upinzani, what will happen? Are you going to come with miracle? Ama mtaleta Yesu kutoka mbinguni? Ati Ruto akiondoka mtahakikishia sisi economy itakuwa mzuri, vijana wataandikwa kazi, eh? It will be still the same decision. Ugonjwa ile iko, it will proceed. Kwa hivyo Kenya, don't be cheated. Kuna mtu atatoka mbinguni akuja atusaidie. It's only God na mtoto wake Jesus ndio atatusaidia. Na they are ready if we depend our sin. Tutubu dhambi zetu, kabila zote tukae pamoja. And I'm telling you, Watu wa milima msikubali kutengwa, msikubali kutengwa na other tribes kwa sababu ya mtu mmoja. Mimi nawauliza, umekuwa hata nao na minister 8, PS mko na 17, 16 au 17, mko na inspector general, mko na mkubwa wa majeshi, mko na Central Bank, mlikuwa mpaka na treasury mlikuwa naye, eh? Mlikuwa na kila kitu yote na deputy president. Ni nini inatusumbua kwa serikali ambayo tumekuwa na 60%? Out of 8 ministers, the current President Ruto has only 2 ministers. Mkiwa na 8. Mnafuata mambo ya mtu ambaye anawatoa huko, sasa nyinyi mnaenda na kitu mbili peke yake, sympathy vote na ukabila. Watu ya milima, watu wengi watu wamenunua shamba Rift Valley. Kuna shamba inaitwa Rwathia, kuna shamba inaitwa Ng'enda, kuna shamba inaitwa Gituamba, kuna shamba Nyahururu mnasumbukia na kila pahali yote, inaitwa Othaya, inaitwa Tetu. Hiyo mashamba yote ya watu yenu it is the Rift Valley. Please give us peace. Vitu yetu ilikuwa destroyed more than 60 billion iliharibiwa 2007, na tu kuona mkikuja kutusaidia. I want to warn you, sisi watu ya Rift Valley hatutaki kuwa na chaos. Mtuletee ile nguo mmemaliza kushona ile na pasuka pasuka, mlikuwa natuletea na chakula. We are feeling ourselves there is rain. Don't incite so that tuanze mambo ya vita. We were not born to fight. Wengine wanaambia ati hapana, nyinyi watu wa Kikuyu nyinyi ni woga mnaye. We were not born tupigane na mtu yoyote. Tulizaliwa tuhubiri amani na umoja na tutembee nchi yote, na mtu ainvest pahali popote anaweza kuinvest. Na naona pia watu, niliona mtu mmoja lakini I think he is sick. Nilikuwa nasema ati mashamba wa Kikuyu ati waliwachiwa na watu fulani, waliwachiwa na Wakalenjin, mashamba hiyo tuko nayo huko. Nobody was given land by anybody. Watu wetu they went there from Central wakiwa maskini. In fact walikuwa wanabebwa na mabasi na Land Rover ya zamani ya wazungu. Walikuwa wanaambia ile watu waibaji ya viazi hapa, wale watu maskini wote tupeni tuwaondolee hapa, tupeleke Rift Valley wakafanya kazi. Wote walikuwa wanapelekwa usiku. God did a miracle from nowhere to somewhere. Hiyo watu walikuwa squatters, kutawaliwa na wazungu. Tulipopata uhuru yetu, they bought those lands kwa mishahara ile ya shilingi 2, shilingi 3, wakapata mashamba mtu.